خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا
Kwanza kabisa tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia siku ya leo kukusanyika kwa pamoja katika ufunguzi wa msikiti huu Masjidi Nur. Sote kwa pamoja tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu, naye si mwingine ni mjenzi wa kwanza wa msikiti Bwana Mtume Muhammad. Vile vile tunapenda kuwashukuru meza kuu, mashehe zetu na viongozi wetu. Naib Qadhi ameingia sasa hivi, tunashukuru sana kwa ujio wako kaka yangu Sheikh Alhadi, Sheikh Isa Mufti London, tunashukuru sana kwa ujio wako na mashehe mbalimbali kutoka jumuiya mbalimbali, kama ambavyo tunaiona meza kuu huku ilivyonona. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini pia mwenyekiti wangu hapa Sheikh Said Al-Khaifi, mwenyekiti wa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya, naye ametoka nchini Oman, ameingia jana na leo tumeweza kuwa naye hapa. Wote kwa pamoja tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwenye hili ambalo tumelikusudia siku ya leo. Shukurani za pekee tunazipeleka kwa mzee wetu Mzee Suleiman Nasor ambaye tunamuona anatolewa kidogo hapo, yeye na familia yake ambao kwa heshima kubwa walioipa taasisi ya Al-Firdaus kusimamia ujenzi wa msikiti huu kuanzia mwanzo wake mpaka hapa ulipofika. Alhamdulillah, vikao vilikuwa vingi, majadiliano yalikuwa mengi, mipango ilikuwa mingi, na alhamdulillah leo tumeweza kukamilisha ile mipango na majadiliano na mazungumzo yote. Leo tuko ndani, kila mmoja anashuhudia. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri familia hii, Mzee Suleiman Nasor Al-Ghaithi pamoja na familia yake, watoto wake na wajukuu zake na wake zake na waliomhusu. Kitu ambacho nataka kuzungumza ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyosema, idha amila ahadukum amalan, inaanza hivyo, an yutqinahu. Mzee Sulemani pamoja na familia yake, nafikiria mimi kabla hawajaamua kuujenga msikiti huu waliisoma hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo alifanye kwa uzuri. Na sote tunashuhudia kwamba msikiti huu umejengwa kwa uzuri. Au nani anasema haukujengwa kwa uzuri huu? Kwa hiyo wameifanyia kazi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao kazi yao imekwisha. Lakini Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya nao nafikiria kupitia mwenyekiti hapa Sheikh Said na Sheikh Zaki afisa mipango, kabla ya kuanza kazi ya ujenzi wa msikiti huu na wao waliipitia hadithi hii. Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo alifanye kwa uzuri. Alhamdulillah, wamechukua mipesa mingi kutoka kwenye familia ya Sheikh Suleiman Nasor wakatujengea nao au wakasimamia ujenzi wa msikiti huu mzuri kabisa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya. Sasa hadithi hii inatakiwa ifanyiwe kazi na makundi mawili yaliyobakia.
Kama ambavyo makundi mawili yaliyopita yameifanyia kazi hadithi hii. Kundi la kwanza tumelitaja ni la mzee Suleiman Nasor na familia yake, wamefanya vizuri. Kundi la pili ni Jamiiyatul Firdausi Alkhairiyya, nao wamefanya vizuri usimamizi wa msikiti huu. Lakini kundi la tatu ni la viongozi ambao leo wanakabidhiwa msikiti huu, nao wanatakiwa waipitie vizuri hadithi hii. Hakika Mwenyezi Mungu anapenda anapofanya mmoja wenu jambo alifanye kwa uzuri. Uongozi wenu muongoze vizuri, kama ambavyo aliyetoa pesa zake ametoa vizuri, waliosimamia wamesimamia vizuri, na nyinyi leo mnaokabidhiwa uongozi huu muongoze vizuri. Lakini kundi la nne ambalo nanyi mnatakiwa muitizame hadithi hii ni waumini wa msikiti huu. Hakika Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo alifanye kwa uzuri. Mnapotakiwa kutoa sadaka zenu na kuutizama msikiti wenu, basi mutoe, mufanye vizuri katika kutoa. Msikiti huu unahitaji bajeti, na bajeti yake si ndogo. Hawa viongozi ambao leo wanakabidhiwa msikiti huu peke yao hawawezi kuuendesha msikiti huu. Lazima nguvu ya waumini. Zile sadaka ambazo zilikuwa zikichangwa wakati wa msikiti wa zamani pale, zile hazitoshi kuendesha msikiti huu. Na katika kushukuru neema ni kuifanyia kazi ile neema uliopewa. Kila mmoja anatambua kwamba hii ni neema, na ukitaka kujua hii ni neema, kawaangalie Waislamu wengine ambao wanasali katika msikiti kama ule uliovunjwa hapa, ndio utajijua wewe kwamba uko kwenye neema. Kwa hiyo waumini, mushirikiane vizuri na viongozi wenu katika kuutunza msikiti wenu. Toeni kwa ajili ya Mola wenu, toeni kwa ajili ya msikiti wenu. Msikiti wa mwanzo haukuwa na mataizi, haukuwa na mafeni mengi, kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya madawa ya kusafishia mataizi. Sasa madawa yanahitajika. Msikiti wa mwanzo ulikuwa mafeni hayazidi 15. Leo hapa tuna feni karibu 50 hapa, kwa hiyo hata matumizi ya umeme yanaongezeka. Msikiti wa mwanzo ulikuwa na bomba zile za kutawadhia hazizidi 7 au 10. Sasa tuna koki hapa na huko zaidi ya watu 60 wanaweza kutawadha kwa wakati mmoja, na vitu mbalimbali ambavyo vimeongezeka. Kwa hiyo nyumba hii inaweza kuwa sababu ya viongozi na waongozwa kuingia janna. Mwenyezi Mungu ajalie msikiti huu uwe sababu ya waumini wa hapa na viongozi wa hapa kwenda peponi. Tusemeni amin. Lakini pia kinyume chake, inawezekana msikiti huu ikawa sababu ya kwenda motoni vile vile, viongozi na hao waongozwa, kwa kuto kuithamini na kuitunza neema hii. Kwa hiyo mapema kabisa tunatoa nasaha hizi, tusiingie huko, tushirikiane. Kuna mambo ambayo yanawahusu viongozi peke yao, usilazimishe wewe kuyajua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake, alfitnatu naima la'ana Allahu man aiqadhaha, fitna imelala, Mungu amlani mwenye kuiamsha fitna. Kwa hiyo kila mmoja awe na tahadhari, asiwe yeye ndiyo chanzo cha kuanzisha fitna hapa. Hapa fitna ipo, imelala. Kwa hiyo wewe usiwe chanzo cha kuiamsha fitna hiyo, watu wakagombana, watu wakafarikiana, watu ikawa vurugu mechi hapa. Msikiti huu mzee wetu mzee Suleiman Nasor Al-Ghaithi na familia yake wako karibu tu hapa, wana ofisi zao. Nafikiria watatamani sasa kuja kusali hapa, iwe sala za kawaida ama salatul juma, hawatakwenda tena mbali. Wasingelipenda wakaona kwamba wao ndio sababu ya kuleta fitna ya watu kugombana hapa. Wataka waone kila siku watu wameshikamana, wanapendana, wanashirikiana katika kuongoza nyumba yao. Na kubwa wametufanyia hili. Haya madogo madogo tena tusiwaende kuwapigia hodi. Hodi jamani, kule feni imeharibika, koki zinamwaga maji, pampu kule haifanyi kazi. Sasa haya ni sisi, hili kubwa limebebwa, madogo madogo haya tuyabebeni sisi ili tuweze kupata malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi haya, wa qul i'malu fasayara Allah amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni. Leo alhamdulillah mzee Suleiman Nasor na familia yake wamefanya, tumeona, na waumini wameona.
Firdaus wamesimamia, Allah ameona, waumini mmeona. Sasa viongozi na nyinyi fanyeni uongozi mzuri, Allah aone na waumini waone vipi mnauongoza msikiti huu. Na nyinyi waumini fanyeni wajibu wenu wa kutoa sadaka zenu na kushirikiana na viongozi, Allah aone, waumini waone. Kisha siku ya Kiyama mtakwenda kulipwa kwa yale mliyoyatenda. Wale viongozi watalipwa kwa usimamizi wao, na nyinyi waumini mtalipwa kwa kule kushirikiana na viongozi wenu katika kuutunza msikiti wenu huu. Baada ya kusema hayo, na mashehe wapo wengi nyuma yangu hapa, nao watakuwa na mengi katika nasaha za kuzifikisha kwenu. Nasaha yangu kwenu, tuutunzeni msikiti huu, na Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya tunaahidi kwenu tuko tayari kuendelea kushirikiana na uongozi pamoja na waumini wa msikiti huu katika jambo lolote ambalo litatubidi na sisi tushirikishwe, basi tutashiriki, na ikibidi kurudi katika familia ya mzee Suleiman Nasr Al-Ghaithi, basi tutakwenda, tutapiga hodi, lakini kwa makubwa. Msitutume twende kwa mambo madogo madogo. Haya madogo tuyamalize sisi wenyewe, lakini makubwa yatakayobidi basi tutashirikiana, tutataweza kulitatua, na insha Allah mpaka hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.